Kwa watazamaji wa DMTV in USA, kwa majina naitwa Bernadette Monkera, natokea Kongo, tarafani Fizi, mji wa Sebele. Kwa kupenda kutangaza biashara yako au kupromote kazi mbalimbali, ungana nasi kwa kupitia namba hii. Nyuma kamera, Bosco Enka.
Wa DMTV, ni mimi mtangazaji wako George Cloud, na leo tulikuwepo na kikao cha watu wa LSSC na tutakuwepo na baadhi ya maswali ambayo natakiwa tuwaulize nini maana ya LSSC. Kwa hiyo mbele yangu hapa tuna kaka yetu hapa, ila mwenyewe nitaomba ajitambulishe kabla tujaanza. Kaka vipi,
Safi safi.
unaendeleaje? Mzima?
Fresh.
Ya, hii hapa ni DMTV na mimi ni mtangazaji wa DMTV kwa majina naitwa George Cloud. So unaweza kuambia wanaokutizama sasa hivi majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bwana Amadi ya Mungu, ila jina maarufu sana naitwa Bwana Gamba. Ukisema Gamba tu yani kila mtu ananifahamu.
Asante. Nahisi kwenye umati wa watu wote ambao wako hapa ni wana LSSC. Sijui wewe una grade gani, sijui una level gani kwenye umati wa watu wenye kwa hapa kwenye LSSC, sijui una grade gani, una level gani? Wewe ni manager, ni supervisor, ni mtu tu wa kawaida?
Actually mimi kwenye kundi hili ni supervisor, niko kwenye grade namba 3 ambaye naongoza kwenye kundi hili, japo kuna wengine ambao wako chini yangu.
Okay, so mtazamaji wa DMTV kama gisi anavyosema kwamba yupo kwenye grade namba 3 na yeye ni supervisor. So asante. So mimi nitakuwa na maswali na hii maswali ambayo nitayauliza hapa yanahusiana na LSSC na kuna baadhi ya watu ambao wanauliza hii maswali mitaani. So kaka Gamba, swali langu la kwanza linazungumzia kusema kwamba mtu anawezaje kujiunga na LSSC?
Ni rahisi sana kwa kweli kwa mtu kujiunga na LSSC. Cha kwanza ukitaka kujiunga na LSSC hauwezi kupata link ya LSSC labda kwenye social media kama Google, sijui Play Store, wapi. Ni mpaka mtu aliyomo ndani ya LSSC akupe hiyo link yake, kisha ndo unaweza ukawa umejiunga kwenye LSSC. Na anajiungaje? Baada ya mwanachama kuongea na wewe, umekubali, ataenda pale ku LSSC yake, kisha baadaye ataenda pale kushare, atachukua link yake, atakutumia kwa simu yako. Inawezekana akakutumia kwa WhatsApp, message ya kawaida ama Messenger, whatever. Kwa hiyo utachukua ile link, utabonyeza kwa ile link, ukibonyeza itakwambia ujisajili. Utajisajili, utaweka namba yako ya simu, utaweka na password pale, kisha pale kwa chini utakuwa kuna kodi ambayo wao wameshaiweka iko pale, kisha utarudia ile password yako, kisha kwa chini utasema jisajili. Kwa baada ya hapo ukishajisajili, utaenda ku hatua ya kuenda kudownload ile app sasa kwa simu yako. Kwa kuna Apple Store na kuna Android. Kwa kama simu yako ni Android utakliki pale Android. Kama simu yako ni iPhone utakliki pale Apple Store. Kwa ukikliki pale Apple Store itakwambia next, utaenda next, baadaye itakwambia done, kisha itakwambia nenda ku setting ya simu yako kama ni simu ya iPhone. Baada ya hapo ukienda pale utakuta imesema profile downloaded. Utabonyeza pale, ukibonyeza pale itakwambia nenda next. Utaenda next, kisha itakwambia install ama install, una pale install. Baadaye itakwambia next, yani una click ile install ya rangi nyekundu. Baada hapo app yako inakuwa imeingia kwenye simu. Kwa kweli umeshajisajili, itabidi ukatoa namba yako na password, basi unakuwa umeingia kwenye LSSC.
Asante. Kwa hiyo mtazamaji unayotutizama sasa hivi, huyu hapa ni supervisor na hiyo ndio maelezo ambayo kwa swali letu la kwanza ambayo nauliza kwamba mtu anawezaje kujiunga na LSSC. Kwa hiyo hapo umeshafahamu jinsi gani ya kujiunga kuwa mwanamemba wa LSSC. So kaka Gamba, swali langu la pili linasema kwamba njia zipi ili mtu apande level?
Ili mtu kupanda level kutokana na swali lako ni rahisi pia.
Ukishakuwa ndani ya LSSC, ili kupanda level kutokana na kiwango unachokipata kwa kila siku, unaangalia kuna level, kuna zile hatua, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea. Mfano tunasema kuna ile B3 ambayo ni njia 960, alafu kuna zingine inaitwa A2, yani A2 ambayo ni 2180, alafu kuna B3 ambayo B3 ni 960, alafu kuna A1 ambayo ni ile 2180, alafu kuna A2 ambayo ni ile 4980, alafu kuna A3 ndio ile ya 10,700, alafu kuna S1 ambayo ni ile ya 23,000. Sasa kama wewe umeshaingia, uliingia kwa 1000 ambayo ni B3 na unataka kupanda level ile ya 2000 ambayo ni 2180, utaangalia kwanza ulianza na ngapi? Ulianza na 960. Pia sasa unaangalia je, pale kwenye app yako ya LSSC una pesa kiasi gani? Labda tuseme uko na 200. Ukichukua ile 200 jumlisha ile pesa ulianzia inakuwa 1160, si ndivyo? Ukichukua 1160 unatoa, unachukua ile 2180 toa 1160, kumebaki ile pesa ambayo utakuwa umepata pale ndio idadi unatakiwa uiongeze pale ili upande hiyo level. Kwa hiyo ukishakuwa ndani ya LSSC ni rahisi sana wewe kupanda level yoyote ile, na inakuwa imekurahisishia kuliko yule ambaye anaanza kuingia, kwa sababu yule anaingia ataingia na hela yote, lakini wewe ukiingia hautaingiza hela zote, utaingiza nusu pia.
Okay, so mtazamaji, nahisi umeelewa swali letu la tatu. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo mtu anaweza akapanda level kwa uharaka. So swali langu la nne linazungumzia kwamba level ya kwanza mtu anakuwa na kiasi gani mpaka level ya nane?
Level ya
Maanake inamaanisha kwamba level ya kwanza mtu anaweza akaweka kiasi gani cha pesa ili apande mpaka kwenye level ya nane.
msema level ya kwanza ukishakuwa ndani inategemea ni level ipi unataka kupanda wewe. Kwa hiyo unaangalia kile kiasi cha pesa ulichoingilia nacho ambayo kama tuseme 960 na unataka kupanda level ya 5,000, utaangalia kwenye ile 5,000 tayari wewe ushaingia na 960,
Msamani, hiyo 5,000 inakuwa kwenye level ya ngapi?
ile 4,980. Kwa wale ambao wanatumia njia ya cash app lazima itafika 5,000 kwa sababu ya yale makato, lakini kwa wale wanatumia njia ya Coinbase unaotengeneza moja kwa moja 4,980, ama kama unatumia Kraken.
Inakuwa tu kwenye level ya B3 ama inakuwa inapanda B4, B5 au B7?
Ya level kuna B3, kuna A1, kuna A2, kuna A3, kuna S1. Level ziko mpaka level ya 125,000, lakini ambazo wewe unaruhusiwa mtu mpya mpaka sasa hivi ni mwisho ni 23,000.
23.
Ili kupanda hizo level zingine kuna ngazi mpaka uwe meneja ngazi fulani unatakiwa upande hizo zingine level.
Hizo ndo level ambazo anazizungumzia huyu hapa ni supervisor wa LSSC. So swali langu la tano linasema kwamba mtu wa LSSC anawezaje kutoa pesa kwenye coin kwenda kwenye dola?
Okay. Njia za kutoa pesa. Mfano umeshatoa hela yako isha kwako umeingiza, sisi tunatumia Kraken, tunatumia Coinbase, kuna ambao wanatumia Exodus, kuna ambao wanatumia crypto. Kwa pesa yako ikiingia pale mara nyingi inakuwa imeingia US dollar. Ikiingia pale moja kwa moja inaingia US dollar. Lakini kama unataka sasa kuichange, kuibadilisha kwenda ku coin, utaenda pale ku convert, uenda kuibadilisha ile pesa yako. Kama hela iliko ku coins utaibadilisha kuja ku US dollar. Utaenda pale ku convert kwenda kuchange ile pesa.
Okay, so mtazamaji unanitizama, hiyo ni maelezo ambayo natoa kwa mimi ambayo sijajua kitu hapo, sijaelewa, lakini kwa wale ambao wanahitaji zaidi bado tungali tunaendelea na maswali. Okay, so swali la tano linazungumzia kwamba zawadi gani mtu wa LSSC anapata akipanda level.
Swali zuri sana. Mtu akipanda level, ukipanda level hakuna zawadi unayopata kwa sababu umesha kuwemo. Zawadi yako wewe ni ile hatua ambayo ulichukua kupanda ili kuendelea kupata kiwango cha pesa kingine zaidi, lakini hakuna zawadi ambayo inapata moja kwa moja kama anavyoingia mtu mpya, hakuna.
Okay, swali la sita, Nasema kwamba mtu wa LSSC atawezaje kupata mafunzo ya LSSC?
Swali zuri. Mtu wa LSSC kuna njia nyingi za kupata mafunzo. Kwanza ukishaingia kwa LSSC tuko na Boni Chat. Mle Boni Chat kuna makundi na kuna kundi ambalo limewekwa ni kundi la mafunzo ambalo kuna kundi namba 11 unaweza kuingia pale ukapewa mafunzo, na kuna wale ambao ni moja kwa moja kwa YouTube. Ukienda pale kwa YouTube unaandika ile Go LSSC, ukibonyeza pale itakuja pale itakuonyesha mafunzo yote ya kwa kila siku ambayo na watu wanayapata. Mafunzo ile saa 10, kuna saa 3 ukitaka kwenda live, kuingia live, ama endapo labda umeona ulichelewa, basi ukiingia pale utakuta ile video ziko pale ambazo za mafunzo ambayo yamepita pale. Na unapokuwa umejisajili, mara nyingi Francois anakuandikia kwenye ile message ya kukukaribisha na kuambia nitakuweka kwenye kundi lako na hakikisha unahudhuria mafunzo ya siku 5. Na ukishapata mafunzo ya siku 5, baadaye atakuuliza swali, ukimaliza kisha atakulipa $50 baada ya umejibia ile swali.
Okay, swali lingine na linaulizwa kwamba ukiwa una shida yoyote kuhusu LSSC unawezaje kutatua tatizo hilo?
Ukiwa na shida yoyote ku LSSC, wewe ni mwanachama mpya umeingia, ndio maana una manager. Manager wako yule mtu aliyekuingiza wewe, huyo ndio manager wako. Kwanza ukiwa na swali, una shida, unapaswa kumuuliza. Bwana, mimi nina shida kuhusu 1 2 3. Akishindwa kukutatulia, unamfuata supervisor wako. Supervisor wako maana yake ni yule manager wako, yule mtu wako ambaye aliingia. Mfano kama sasa kuna level 1, L1 manager, kuna wale L2 wale mshakuwa ma supervisor. Ndio yule L1 akishindwa, yule manager number 1, unamfuata manager number 2. Akishindwa kukutatulia, una njia mbili. Unaweza kufanya hiyo njia ama ukamwandikia Francois moja kwa moja kwenye ukaenda kumfuata inbox yake umwandikia mimi nina shida 1 2 3. Na kuna wakati mwingine Francois anaweza akakuja kwambia, je, unaweza umuona manager wako ama supervisor wako? Kwa hiyo ni yale yale. Ukiwa na shida, cha kwanza muambie manager wako. Kama unaona kwamba atashindwa kukutatulia, basi unaweza kwenda kwa supervisor wako, aidha ukaenda kwa Francois mwenyewe kama kuna shida hiyo ambayo unataka itatuliwe kwa haraka na utatatuliwa shida yako.
Asante sana. Swali lingine naulizwa kwamba swali kutoka kwa watu wanauliza kwamba Francois ni mtu wa aina gani, kwa sababu Francois ku LSSC kuna watu wengi sana na LSSC kila mtu anatuma message na Francois anajibia kwa wakati mmoja, tena kwa lugha tofauti. Hivi Francois ni mtu wa aina gani kama supervisor?
Francois ni mtu kwanza, kwenye kampuni kuna mameneja 20 na wana general manager ambao ni Dani, lakini Francois ni manager ambaye kwanza ni mhamasishaji ambaye anahusika na mfano watu wote wapya wanakuingia na mtatuaji wa matatizo ya watu. Endapo uko na shida, ile shida ambayo kama ukimtumia yeye haiwezi kuitatua, anatuma na yeye kwa wale mameneja wake wengine wanaitatua, kisha anakujibia. Si rahisi wewe kukutana na wale mameneja wake wote wengine, lakini mtu ambaye kwa rahisi kukutana naye ni yeye Francois, kwa sababu na anapokuwa anaongea ana translate zile, kama umeandika tuseme ni Kinyarwanda ama ni sijui ni Kiswahili, Kiswahili, anachukua na translate, akisha translate ndio baadaye anakujibia na wewe sasa kwa Kiingereza.
Kispanishi, Kiswahili, Kifaransa. Oh, okay.
Ndivyo anavyofanya.
Kwa hiyo mtazamaji unayotutizama wa DMTV ushajua kwamba Francois ni mtu wa aina gani. Labda utakuwa unajiuliza maswali, huyo ni mtu wa aina gani mwenyewe anajua lugha 100 na kidogo ama lugha 1000 na kidogo. Kwa hiyo kuna vingine anafikia muda ana translate, anaweka Google Translate, anajua sema lugha fulani nitaenda kwenye Google ta translate ili nimtumie huyo nani mtu wa ambayo amejoin na mimi. So swali la mwisho linauliza kwamba tunaomba uwaambie watu ambao wanasema kwamba LSSC ni scam. Unawezaje kuwaambia na unawezaje kuwahamasisha watu ambao wanasema LSSC ni scam?
Vizuri sana ndugu mtangazaji wa DMTV. Hilo ni swali miongoni ambalo watu wengi lilikuwa linawatatiza na wengine wameshindwa kuweka uaminifu kuona labda kama kana kwamba LSSC ni maskini, kwamba ni matapeli ama ni wezi. Lakini majibu ni kwamba sivyo wanavyofikiria, na LSSC sio mascam wala sio wezi, sio matapeli, kwa sababu tumeona kumekuja ma business nyingi sana kwenye mitandao Zilikuja mwezi, wiki mbili zimeondoka. Kwanza watakiwa wajue LSSC imeanza wapi na imetokea wapi. LSSC imeanza tangu 2018 na imeingia hapa Marekani 2024 na mpaka sasa hivi ni tuna mwaka na mwezi. Tuna mwaka na miezi tangu LSSC ingia hapa Marekani. Kwa hiyo LSSC ni platform ambayo ni imara, ambayo sio watu wa kudanganya, ambayo inakufikishia vitu vyako kwa uhakika, ambayo inakupa zawadi kila wiki. Kuna siku mbili za watu kupata zawadi. Kwa LSSC nawaambia tu kwamba ndugu zangu, sio wezi, sio mascam. Na tunaendelea kuwakaribisha wengi waje wajionee kwa macho, kwa sababu wanasema kusadiki kwa Toma ni kujionea mwenyewe. Kwa hiyo waje wajionee.
Okay, swali la mwisho la uzushi. Tunaomba utuambie na yule ambaye anataka kuingia kwenye LSSC uliingia na kiasi gani cha pesa na mpaka sasa hivi uko kwenye level ya ngapi na unaingiza pesa gani? Kwa mfano, mtu akipata 1000 kwa siku anaingiza hela ngapi? Na mtu akiweka 5000 anaingiza hela ngapi kwa siku? Na mtu akiweka 10,000 anaingiza hela ngapi kwa siku?
Ukiingia na 1000 hiyo ambayo tunasema ni 960 ndio bei halali, 960, utakuwa unapokea dola 30 kwa siku. Kwa siku dola 30 kwa siku, kampuni inatumika siku 5. Kwa siku 5 hivyo ni 150. Ukiingia na dola 2180 unalipwa dola 67. Kwa unachukua 67 mara 5 unapata ni 300 na zaidi ambazo unapata kwa wiki. Ukiingia nayo dola 4980 unakuwa unapokea dola 154. Ukichukua dola 154 unazidisha mara 5 utapata kama ni 700 na vitu ambazo unazoingiza kwa wiki. Ukiingia na 10,000 kwa siku unapokea 331, ambao 331 unayopokea ukizidisha mara 5 ni kama 1600 kwa wiki kwa siku 5. Haya, umeniuliza kwamba nilianza mimi nilivyoingia nilianza na 1000. Baada ya wiki moja nikapanda 2000, baada ya wiki mbili nikapanda 5000, na baada ya 5000 nikapanda 10,000. Kwa hiyo naweza kuambia watazamaji kwamba muda wote ambao nimeingia mpaka sasa hivi kuna mafanikio mengi ambayo nimeshayapata.
Kwa hiyo namaanisha kwamba hiyo 10,000 umesharudisha na unakuwa nakula faida.
10,000 mpaka kwa sasa hivi, mpaka wiki ijayo nitakuwa nimeirejesha yote na naanza kula faida.
Okay. Toka uingie kwa hiyo 10,000, zawadi gani ambayo umeshapata sasa hivi ambayo LSSC imeshakupa? Kwa sababu mtandaoni tunaona watu wanapewa magari, majumba, masimu. Kwa upande wako wewe umeshaweka 10,000, zawadi gani ambayo umeshapata kutoka kwa LSSC?
Ni kweli kabisa, zawadi ambazo nimeshapata ku LSSC zipo nyingi sasa hivi. Kwanza kuna zawadi ninayopata ya pesa ambayo siwezi kuionyesha hapa, lakini na zawadi nilipata ile scooter yenyewe niko nayo nyumbani, nitaka niilete hapa lakini ilikuwa imeishiwa charge mpaka ni charge.
Asante.
Nitakuja nayo kuna wakati mwingine tutakapokutana. Nilipewa zawadi ile scooter kampuni ilinitumia. Haya, baada ya kupewa hiyo zawadi, kuna zawadi ya vitu ya vyombo nilitumiwa nyumbani ambavyo viko pale nyumbani. Haya, kuna zawadi ambayo nimepewa nyingine siku hizi hizi tu. Kuna zawadi nilipewa, nishapewa zawadi ya kufungua ofisi pia, ambayo sasa hivi niko kwenye mchakato wa kufungua ofisi pia hapa. Na kuna bado kuna zawadi nyingine ambayo inakuja, nitawaonyesha ikifika. Ikitimia hiyo zawadi basi nitawaonyesha, ila siwezi kusema kwa leo, lakini kwa hizi wiki zinazokuja akinioje hapa mtangazaji, nitawaambia, nitawaonyesha, nitamuita mwenyewe aje kwenye hiyo zawadi, itakuwa ni special. Kwa hiyo karibuni tule matunda ya LSSC.
Kwa hiyo mtazamaji unayetutizama wa DMTV, ni kutoa hofu ya kwamba LSSC ina matunda kama gisi anavyozungumza na zawadi kibao zipo. Vile ambao mnaona mtandaoni watu wanazawadiwa magari, wanapewa pesa, wananunuliwa manyumba, sio itasema ni scheme, ni true kabisa. Watu hivyo vitu yuko na vipewa na wanaishi navyo. So swali la mwisho la kuambia wanaokutizama watu wa DMTV Production.
Okay, watu wa DMTV jamani, ninachosema kwamba cha kwanza ni kuwakaribisheni kwenye LSSC, na cha pili Ondoeni hofu, kwa sababu wanasema hata ukienda kwenye maandiko yanasema enyi Wagalatia, ni nani aliyowaloga? Amuoni pale? Kwa nini muendelee watu tuendelee kufa maskini na vitu vipo? Watu wengine wanasema kwamba oh, hiyo ni ya Freemason. Ndugu zangu, asikudanganye mtu. Hauwezi kwenda Freemason kama hujasaini wewe document yako, saini yako pale ta. Hauwezi kwenda Freemason kama hujatoa agano. Yaani inamaanisha unaweza damu ama unaweza kutoa kizazi ama vitu vingi tu. Freemason yoyote ile ni lazima uwe umesaini. Kwa LSSC wakuita kwamba ndio saini hapa utatoa hiki ama hamna. LSSC ni kampuni kama kampuni zingine. Kama mnavyoenda kwa makampuni, matumika makampuni ya vyakula. Hata pale pia vile vile kuna vitu vingi ambavyo ni hamvijui. Lakini watu kwa sababu wanaona kwamba ni kitu kinakuwa tunadanganyana leo hii hapa eti kwamba LSSC ni maskama. Hapana. Ukichukua link ya LSSC nenda kuweka kwenye scammer link, hautaikuta LSSC link pale. Kwa hiyo palipo na mafanikio jamani, ndio muda wa kuchangamkia. LSSC imekuja kupunguza ule uhitaji wa watu kwamba watu wana gharama ni nyingi za maisha. Kwa unapokuwa na LSSC unatumika kwa kampuni na uko na LSSC, LSSC inakusaidia kupunguza zile bili zako ambazo ulikuwa nazo. Nakupa mfano, wewe kama kwa LSSC unapokea dola 3,000 kwa mwezi na kwa kampuni unapokea dola 4,000, inakuja 7,000.
Inakuja 7,000.
Haya, unaangalia bili zako za nyumba sijui nini nini, LSSC inaweza ikalipa zile bili zote. Bado una watu Afrika wanakutegemea, wanataka watumie pesa, bado watoto wanahitaji mavazi, gharama ni nyingi za maisha. Kwa hiyo ukiwa na LSSC na kupunguzia vile. Watu wengi sasa hivi wana struggle na maisha kwa sababu anategemea tu kazi moja. Hiyo kazi moja igharamie familia, kazi hiyo igharamie isaidie watu wa Afrika, kazi hiyo igharamie vingine, kuna masherehe. Unajikuta ndio unabaki huna senti ama unabaki na dola 100 tu. Lakini zile za LSSC zingekuwa pale zile 3,000 zingepunguza ule mlolongo wote. Ile 4,000 utasave pesa pale tayari. Kwa hiyo tuache upotoshaji wa watu kudanganya watu kwamba LSSC sijui kwamba ni ya mashetani, sijui ni ya Freemason. Watu waache upotoshaji huo. Kwa hiyo na wakati naona nimesema kwamba wanasema kusadiki kwa Toma ni kujionea kwa macho.
Kujionea kwa macho.
Karibu ingia, njoo ujionee kile kilichomo. Njoo tupate faida wote. Tusidanganyane, tusibaki nyuma. Tuache zile kampeni za udanganyifu. Kuna wengine wanadanganya wenzao, wanaambia mimi sio nini, lakini wao wamo kwa sababu hawataki wengine wapate mafanikio. Sisi tunawakaribisha tupate mafanikio wote. Ona ile sisi imegharamia chakula chochote hapa. Kama ingekuwa ni hela ya kazi, nafikiri kiasi pesa ile ambayo umeshazitoa hapo umeziharibu. Bado familia inakusubiri. Ona tunakutana ma manager kama hivi, tunaongea wote kwa pamoja, tunafanya vikao, tunajuliana hali, tunatembelea watu wetu, tunawaambia watu wetu. Kwa hiyo kuna mafanikio mengi sana. Na wanavyovipata hapa hawatawaambia, lakini faida yako wao wanawajua. Na hata mtangazaji hapa akiwaja atawaambia kila mtu ana mafanikio. Kuna vitu vingi, zawadi ziko nyingi sana sana sana. Kwa hiyo ninawakaribisha sana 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 sana. Karibuni sana tupate mavuno ya LSSC.
Okay, so mtazamaji, ni mimi mtangazaji wako Judge Cloud, na hiyo ni maelezo ya kiongozi wetu ambao ndo supervisor wa LSSC, na nikuombe tu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa kupata notification. Na kuhusu video, kama utakuwepo na comment, usikose kucomment kwa sababu ukicomment itatufunza zaidi, kwa sababu utakapo comment supervisor ataliona swali hilo, anaweza akalijibia kwenye video hii ambayo anaiongelea. Kwa hiyo nikushukuru, bado tupo na maongezi na wanajamii, maanake wana member, wana timu ambao wamejoin LSSC ni kama mameneja.